Hello guys, good morning or good evening, wherever you're watching from. It's your girl Doreen. If you're new here, make sure umesubscribe, ulike, ikiwezekana wacha tu comment pale chini. Guys, at least there is light at the end of the tunnel. Tunaona good news ni eti Senior Dave team washafika wapi? Malindi, not Malindi, it's Lamu. Washafika Lamu. Na si eti wamefika leo ama jana. I think mimi kwa maoni yangu naona ile siku ambayo walikuwa live. That day wakiwa live, it's like hiyo ndio siku walikuwa sha travel, but ni ile walikuwa wanataka kuconfuse nani? Magaidi. So I know that day ndio walikuwa Malindi, waliingia live wakiwa Lamu, not Malindi. Waliingia live wakiwa Malindi. Hata mkiangalia vizuri that place, wale ambao walikuwa live, mkiangalia hiyo place vizuri, the territory, kunakaa kule kwenye kuna maji. So it was not Kenya. So good news ni eti walifika salama. That's why mnaona wako na Anita guys. Hiyo ndio maana, hiyo ndio sababu mnaona wako na Anita. Juu kama wangekuwa Kenya, kila mtu alikuwa amekataa Anita asiende. Juu hiyo vita si rahisi. Hiyo vita inataka wanaume. Then kama ni mwanamke basi akuwe ule mtu ako ready kufight. Hiyo haitaki mtu tu hivi hivi. Juu mkiangalia hii vita inataka pia maombi. Sasa kitu funny ni eti sijaona pasta yeyote. Sasa sijui itakuwaje. Kama Elvis ako ni sawa, but sasa unajua shida ni eti Elvis asipoomba mtume hatakuja kuwasaidia. Lakini kama Elvis ataomba vizuri, mtume atakuja na watasaidika na Dave ataokolewa. Juu guys, hii vita nayo guy. You can imagine mliona Champe vitu anafanya. Then kuna watu wanashinda kuuliza Champe ati oh, sijui Champe asirudi kwa studio, Champe amekuwa wazimu, sijui nini anajifanya fanya hapa asiwahi rudi, vitu kama hizo. Msilaumu Champe guys. Kitu watu hawajui, ile siku mliona nani Bravo akitesa Champe, after amemtesa yote, Champe ilibidi afanye nini? Amesurrender. After kusurrender akasema I choose my life, so I'm ready to do anything for you. Na akakubali. Na hata before akubali, mlisikia Bravo mwenyewe akimroga. Alimwambia atatumikia giza siku zake zote za milele, hata iona mwangaza. Then sasa the funny thing ni eti unasikia Bravo nani Champe, ngoja Bravo, wakati nani Champe alikuwa amelala pale chini, kuna zile nguvu za giza alikuwa anaita zikiingia kwa Champe. Na after hizo nguvu zimeingia kwa Champe, Champe si Champe tena. Kuna ile demon aliingia ndani. Kuna mtu kama alisikia mambo na demon. Kuna ile demon aliitisha ikaingia kwa nani? Kwa Champe. Na ile demon ni ya yule mtu ambaye amekufa. So kuna uwezekano hata huyu Mavingumu ni pepo ambaye alikufa. So kazi yake ni kuingia kwa mili ya wanadamu. Juu saa hizi ni Champe anatumika, ni image ya Champe inatumika, but huyo ni Mavingumu. So in short, Champe amekuwa vessel ya Mavingumu. Yuju hata ataji jina yake, akumbuki jina yake. Then kuna huyu malaika anashinda kuita malaika malaika. I'm sure kuna watu wanajiuliza Champe anaita malaika aje na ako kwa nguvu za giza. Kuna malaika wa giza guys, kwa wale ambao waelewi, kuna malaika wa giza. Mnakumbuka vizuri, wale ambao wanasomanga Biblia wanaelewa. Lucifer alikuwa malaika mkubwa tena sana. Huyu Lucifer tabia yake ilikuwa mbovu, alianza kucompete kazi ya Mungu. Wakati Mungu alikasirika, kumbuka God is jealous. So wakati Mungu alikasirika, aliamua kutupa malaika wapi? Hapa duniani. Alikasirika akamtupa, akamwambia siko tayari kufanya na wewe kazi. Maana alikuwa anafanya nini? Competition. Wakati huyo malaika alianguka, ule malaika mkubwa wakati alianguka hapa duniani, jina ikachenjiwa, hakukuwa malaika tena, na akarudi kukuwa malaika wa giza. Hakukuwa malaika wa mwangaza, akarudi kukuwa malaika wa nini? Wa giza. Na alijipea jina Lucifer. That's why unaona Lucifer tangu atupwe kutoka mbinguni hapa duniani, akikuja hapa duniani bado ana compete, bado anapigana na Mungu. Yaani hiyo hasira bado ako na ile revenge. That's why unaona mambo mingi Lucifer anafanya maovu, matendo maovu maovu, it's like ana revenge. Ako na vita na Mwenyezi Mungu. Ni malaika wa giza. That's why mnasikia Champe akishinda kuita malaika malaika, si malaika wa Mungu, isiwa confuse, huyo ni malaika wa giza. Then guys, tuombee Anita, maana Anita sometimes anakuanga weak in faith. Mlisikia vizuri.
Wakisema Mavingumu akisema ule Mavingumu ambaye iko kwa Champe akisema next time akikuja ataingia kwa Anita. Akikuja atafanya nini? Ataingia kwa Anita. Na mkumbuke Anita mwenyewe ako mission na hao watu. So guys, muombe, mzingire na damu ya Yesu, maana sisi hatuwezi amini Anita kuwa atajiombea ile neema ambayo ako nayo itatosha kumzingira. No. Lazima aongezewe maombi, mapasta umuombe. Juu kitu inaweza happen tu, hao watu wasukume spirit, upate imeingia kwa Anita, then confusion ianze wakiwa mission hivyo. I'm very sure bado Dave hajapatikana, but anaenda kupatikana very soon. Kwa imani tu na maombi. Dave anaenda kupatikana kwa imani tu na maombi. But sasa shida, we, mimi hata sijui nitasema nini. Sasa shida ni hapa Champe. Dave anaweza patikana yes after kupigana, juu mnajua Director J yuko kule. So wakianza kuvuruga, mnajua tu DCI Fred penyako. He's always wise. Muombe tu asichanganywe akili. Maana akili ikichanganyika ni hivyo. Juu huyo ndio target. Kuna watu wanasema ati oh sijui Ndaula asiende, ati anatafutwa na OCS. Kwani nani atafuti na OCS? OCS pia anatafuta Freddy. OCS ako na vita, kila mtu ako na vita ya kila mtu. Anatafuta Fred. Sasa OCS unaona? Kuchukua Dave kupeleka kwa magaidi, hiyo ni nini? Alitoa Dave, si tulijua ako station. Baadaye tunasikia yuko nini? Yuko Lamu. Then hao watu wamekuwa wakumbavu. Huyu Mavingumu mwenye ambaye ameingia kwa Champe, mlisikia akisema waje. Yaani anatu confuse. Ana confuse watu eti Dave yuko Zanzibar. Sijui nani alisikia eti Dave yuko Zanzibar. Si tunajua Dave yuko Lamu. So it's like wanataka kina DCI Fred wapange safari waende kule wapi? Zanzibar. Nao wenyewe wako huku. Then mkumbuke Mavingumu hakuwa reveal uso wake, alikuwa anaficha na kofia. So hiyo ni image. Hiyo ni image imeingia kwa Champe. Na Champe anakuanga mbaya guys. Mimi sijui Senior Dave amepitia mambo mangapi, amepitia nini kwa mikono ya Champe wakiwa na magaidi wengine. Then mkisikiza vizuri hiyo sauti wakati wamekuwa huko, kuna huyu OT mwenye aliiba Champe akampeleka kule. Kwa background kumekuwa na sauti ya OT, kumaanisha hao watu wako pamoja. Ule OT alikuwa anajaribu kukidnap nani? Director J. Hao watu wako pamoja hivi. I'm very sure hata Bravo yuko hiyo area. So kama ni kwenda kuvamia hiyo area, sijui itakuwaje, but ni Mungu tu jua watu najua wanakuanga wamejipanga. Wanakuanga wamejipanga na wanakuanga na vitu zao za silaha na bado wako na uchawi. Then sasa tuko na IPOA officer Deno ambaye mimi nashangaa sana na serikali. Deno wakati alitoka kwa ofisi angepigwa backup ya nini? Ya gari, ama angepewa mafuta, ama angepewa maaskari. But imagine ofisa kutoka kwa ofisi ako peke yake. Then Freddy alisalitiwa kitambo. Fred saizi hata angekubali kunini kuita afisa mwingine. Then kuna watu wanasema hata Deno mmoja, mimi sijui kama Deno ako confused, ati wahaye maaskari waende nao huko. Hapa hakuna kuhaya maaskari. Hii mission haitaki maaskari. Maaskari kwanza hao ndio watu wanachanganywa, wakikula hongo ni hivyo. Maaskari wako red, wanakuanga red flag kila siku. Hakuna askari anaweza aminika kwa hii mission. Hii mission ni waende venye wako hivyo. Mimi nimesema ni sawa Elvis alikosea, but sasa mimi kitu nilikuwa na suggest, ikiwezekana Elvis hata asiende kwa mission na wao, wakuwe sehemu moja, but yeye enda ajitenge na Bible na anointing oil na nini na holy water. Ajitenge na aingie kwa maombi, azame katika maombi. Akizama katika maombi, I'm very sure Roho Mtakatifu akimuingia, mtume atakuja awaelekeze na awapatie zile rules zenye watafuata ndio waende waokoe Dave, na atawapatie the exact place penye Dave wako. So hiyo itakuwa rahisi sana kuokoa Dave. Lakini kama bado watakuwa wanafuata tu nyayo, kumbuka hiyo ni territory ya magaidi. Then hao wameenda huko hawajui penye Dave wako, but wanajua tu ripoti Dave yuko Lamu. Lamu ni kubwa, huwezi jua ni sehemu gani. Then ukiangalia ile sehemu ya maji, maji iko ni sehemu kubwa, huwezi jua wanaingia wapi. Wanaweza ingia huko wajikuta wameingia pabaya. So kitu yenye iko hapa ni Elvis afanye venye Riaga huwa wanafanya. Wanaomba after every minute, wanaomba, wanaomba, wanaomba mpaka wasikie ile sauti ya Mungu, fanya hivi. Imagine hata wakienda mission na huyu akuwa amejitenga, Elvis akuwa amejitenga peke yake mahali iko katika maombi, akiomba tu vizuri. Imagine wakati mtume atakuja, atashuka mahali Penye wenzake watakuja hapo. So unaonanga mtume huwa anaappear na anadisappear. So I'm very sure akienda kwa maombi vizuri apige magoti, ataenda kuappear pale Dave ako. Ataenda hapo. Na I'm very sure Elijah yuko huko. Ule mtume wa Director J Elijah pia ye yuko kule. So I'm very sure ule mtume wakiwa kule na Elvis awache uoga na kule vizuri. Mtume akikuja hiyo safari basi itakuwa haraka na watapigana sana. Juu hao watu it's like wanashinda wamechange location. So kuwa track ni ngumu, then wanajua vizuri DCI Fred wanaenda huko kuwatafuta. Si wakumbavu wakae mahali pamoja. Hapa ni maombi. Si wakumbavu wanazidi kuhama. That's why mliona hiyo sehemu ambayo Bravo alikuwa anatesea Champe. Walihama wakatoka pale palikuwa bush area. Alafu sasa kuna hii sehemu ambayo Champe alikuja kwa kunini. Sijui niseme ni kuact ama ni kukuwa possessed na mapepo. Vitu zenye alikuwa anafanyia huko ilikuwa side na maji. So it's like these people wanashinda wame change location. Ndio wasijue, si wajinga. Na unajua wana deal na nani. Kwanza wakiona Fred wanaogopanga. They know. But me I'm very sure hii video wamepost ya kwanza ni ile video tu ya kuwa, ni ile video walifanya jana. Hiyo video haiwezi kuwa ni ya leo. Hiyo ni video ilifanywa jana ama juzi. So it's like wamekuwa wakifanya, let me hope wamekuwa wakifanya mambo yao chini ya maji. So wameamua kupost. Na kama umepost before mission ikuwa accomplish, wow, Jesus. Watakuwa wanawapatia moves zao. Kumbuka watu wako na hasira, wote wako na hasira, hakuna mtu mwenye ako mzuri hapa. Wote wako na hasira. Yaani mpaka Champe ana swear. Champe ako na hasira. Ile roho imeingia ndani, imeingia Champe. Then mkiangalia ile roho imeingia Champe ni ya mtu mwenye amekufa juu ulisikia anasema hawakufangi na wakikufa wanarudi kama spirit. Wewe unadhani spirit itaongea ikiwa na mwili? Kazi ya spirit ni kuingia kwa mwili ya mtu. So hiyo ni spirit imewekwa kwa Champe. Na ndio hiyo spirit itoke ni maombi. Hapo hata DCI Fred wakienda kung'ang'ana kushika Champe hivi, hawatamshika, bado atadisappear unless waende na pastor. Huyo ni mtu anaburuka. Msikie hata Mavingumu wakati alikuja area 1, aliburuka wakati wale vijana walikuwa wamekuja kutoa dhabihu, wakiitishwa 200,000 wakatoa 150. Alikuwa ameburuka akakuja area 1 huku Kenya. But sasa maeneo yake yako Zanzibar. Kumbuka maeneo makubwa yako kule Zanzibar. Guys, mimi sijui mbona wajaenda na Apostle. Nili expect waende na Apostle ama Pastor Nancy, but anyway, wacha tuamini Mungu. Maana tunajua hata au mapastors na apostle pia wanaomba. Wanajua kile ambacho kinaendelea, so they are praying. Director J team wanaomba pia. Senior Dave team sijui kama wanaomba, but me I believe kuna wale ambao wanaomba. But me kwangu naona kuna mchezo inaendelea. Elvis hata kama amerogwa, inafaa kuwe active in prayers. Unajua ukipigwa inafaa uamke. Si eti anagongwa alafu anaamka analala. Inafaa kuwe kwa maombi. Hii ndio wakati inafaa kuwe kwa maombi, akuwe amezama katika maombi. Akirogwa huku anajifungua na huku. Then hata ikiwezekana, sijui kama walienda na holy water, wangekuwa wameitisha apostle ama Pastor Nancy. Wangeenda na hiyo watasucceed haraka. As in hiyo mission haitajivuta. Then after that, mimi sijui kama hizo pesa ziliwasaidia, sijui kabisa. Na kama hazitakuwa zimewasaidia, basi tutaongea na Malaika Norway. Tutaongea naye kama pesa zitakuwa zimetosha. Ngoja tuone video. Kama watahitaji msaada, tutaongea na Malaika Norway ndiye atachanga pesa. Hakuna channel ingine itachanga pesa ya Senior Dave kama si ya Malaika. Kama Dave wenyewe hataingia live, pesa zinachangwa ni kwa Malaika. Guys, msikoniwe, usitume pesa zako mahali pengine. Channel ni mbili, ya Senior Dave na Malaika. Na kama utakoniwa ukituma kwingine, ujue umetuma pesa za msaada mahali pengine. Juu Malaika, Dave anajua vizuri Malaika huwa anachanga. Na hata alikuwa amempatia ile okay. So kama ni kutuma pesa ni kule kwa Malaika, wacha tuone video in case wahitaji support ni kule. Guys, mkuwe na siku njema, alafu mkuwe na Sunday njema, mwende kanisani, mjiombee na tuombeane. Guys, mnaona vitu ambavyo vinafanyika. Mkiangalia sasa mwili ambaye ya Champe venye vitu zinaenda. Jiulize, unaendanga kwa madhabahu ya Mwenyezi Mungu mara ngapi? Unajitoleanga dhabihu kwa madhabahu mara ngapi? Hata kama ni 200, unaekanga kwa bahasha mara ngapi kwa mwezi ama kwa mwaka? Je, wewe unajiconnect na Mungu? Juu hizo vitu unaona Champe hata anatumika kwa urahisi juu imani yake inakuanga chini. Mnakumbuka hata mtume wakati alikuwa anakuja, Champe alikuwa ananyang'anywa macho.
Mtume alikuwa ananyang'anya Champe macho. Hiyo saa akifika wakianza kucommunicate, akipeana information, Champe hana macho. It's like boss, oh, sioni, macho yangu haioni. Wakati mtume anaondoka ndio Champe anarudi sawa. Ama Champe analala. Mjiuliza kwa nini mtume alikuwa anafanya Champe analala fofofo. Ni juu ya kuanga na imani. So it's like Champe imani yake iko chini, that's why anatumika haraka. So muombe. Na wewe ujiulize umejiombea mara ngapi? Juu hivi vitu zenye tuna watch mnaona ziko na nguvu za giza. So hata wewe mwenyewe usipojiombea, you never know. Wakati mwingine spirit inakuingianga wakati umelala. That's why unaona mtu akienda kulala maybe anaota anaumwa na nyoka, anakimbizwa na wanyama. Yaani unaota tu ndoto za ajabu ajabu. Mara uko baharini sijui unaogelea. Ndoto za kuogelea si nzuri by the way. Maybe uko kwa ghorofa unaanguka, ama unaona tu vitu zinakuita zenye hujui. Ni vitu kama hizo. Spirit inaingianga mtu tu hivyo. Kumbuka hiyo ni spirit, kitu ilikufa. Wameamsha mfu wakaingiza kwa Champe. We, kusave Champe itakuwa stress. Ni sawa Champe yuko sawa, anaweza seviwa, but who will save him? Kama si mitume na Mungu. Maybe na wale ambao wataaminia Mungu. Champe kumsave itakuwa kazi ngumu tena sana. Na Elvis ikiwezekana aingie kwa maombi, maana ni target ni Elvis. Wanajua Elvis akizama katika maombi vizuri atawavuruga. But ni kama Elvis bado hajajijua yeye ni nani. How I wish angefuata ule mfano wa Riaga, wa Kolo na Elijah na kutembea na mafuta. Jay hata kuwa kwa nini pastor. Jay amejikuta tu na ni ile ya, ni kama ni by force. Jay sahii anatembeanga na holy water. Anaomba. Anaombanga every time. So I think ni kama Elvis bado hajaelewa mambo na mitume vizuri, but since it's a vessel itabidi na si tafadhali. Juu hapa penye imefika. We guys, nyinyi mko na siku njema. Good day guys, bye.